Mchezo ni dakika 90. Nadhani sote mnafahamu leo kulikuwa kuna mtanange hapa kwa Mkapa kati ya klabu ya Simba Sport Club na TP Mazembe. Ushindi wameweza kupata TP Mazembe kwa ushindi wa goli 1-0. Hatimaye nyumbani tumeweza kupoteza mechi ya leo, Simba tumefungwa goli 1. Vipi?
Tunamshukuru Mungu, mechi tulianza salama, tumemaliza salama. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Unadhani wewe kwa ambavyo unaifahamu klabu ya Simba, unadhani leo changamoto ilikuwa wapi mpaka wameweza kupoteza mechi ya leo?
Mimi naona changamoto kocha anakosea kati. Simba tumewasubiri sana kati, ndio maana Simba hawakuwa na mipira. Ndio maana tumewawini, tumepata goli.
Okay. Performance ya leo ya Simba na TP Mazembe, wewe kwa upande wako ulivyoweza kutizama mpira kuanzia mwanzo hadi mwisho unazungumziaje?
Performance ya Simba mimi siwezi kuzungumzia vibaya. Performance ya Simba inaonyesha mpira mkubwa. Simba imecheza mpira wa chini, Mazembe imecheza mpira wa chini. Tunamshukuru Mungu, hata kama umepatikana goli basi ni masuala ya mchezo. Mpira matokeo matatu, kuna kudraw, kuna kusuluhu na kufungwa. Tunamshukuru Mungu, Simba anacheza vibaya, kaza vizuri.
Na Mazembe ni timu kubwa. Unaelewa? Mazembe, usajili wa Mazembe ni wa ndani 100%. Hawajachezaji hata mmoja wa nje. Sasa angalia mpira huu.
Hapa uchunge. Simba wako na Morombo. Wasikia kwa nini? Wako na Morombo. Lakini Simba wanachezaga uchawi. Hapa tumeona striking force ya Simba zero. Mimi sitaki, nataka wanatomboka sana. Lakini Simba sio ya bien. Simba iko bien. Simba wale wachezaji wawili wanauza Chama na Ruiz.
At least Mazembe aina ekipe ya leo ni ekipe ya zamani ilikuwa inafika. Na tulitembea huku ni njoo kukoresha batoto kama basimba, kuambia kusema tunapikaka mpira kabisa. Kwa kusoutenir équipe yetu ya Mazembe. Vous-même vous connaissez très bien l'équipe de la Mazembe. Vile tunakala tuku na chapa. Alors tunapenda kubapika kamwe njoo bapatia sema keno tuku na jeu ya kucheza.
Tukirudi katika mchezo, mnatamani kucheza na timu gani nyingine zaidi ya Simba? Tofauti na Simba.
Tutacheza na ekipe yote ile itajipresente, tutacheza na tutapika. Puisque shi tunapendaka fashi yote tunaenda tunaemporter victoire.
Kwa hiyo Simba ni baba lao.
Asi baina babala. Kwetu si ana babala. Si kwetu kupika.
Unajua Simba kweli ni timu, lakini hata kama Simba ni timu haina historia kama na Yanga. Yanga ina historia kubwa. Yanga inaitwa timu la Afrika. Kama leo Mazembe anaitwa timu la Afrika. Sasa Simba hana historia hiyo. Sawa? Na timu kama Simba sisi tulijua tu kama tukimfunga sana itakuwa makosa. Basi tunajaribu kumfunza tu. Sisi ni kama walimu wake.
Mpira siku zote unadunda, mpira ni dakika 90. Kwa performance ya leo kati ya Simba na TP Mazembe kuna kipi cha kujifunza?
Cha kujifunza, yani Simba kosa lake moja, anacheza mchezo wa kushabikiwa. Sawa? Afu ana pressure. Sasa timu kama Mazembe hauwezi kuichezea na pressure kama hivyo. Huwezi kumweza. Ile ni timu ya kimataifa.
Tukirudi katika mchezo, Tanzania kuna timu nyingi, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna timu nyingi sana. Mnatamani kucheza na timu gani nyingine tofauti na Simba?
Sana sana bora tungecheza hata Yanga.
Yanga. Kwa hiyo Mungu akijalia tunaweza tukakutana na Yanga siku yoyote, lakini pia
Niseme kwamba timu ya Simba sio mbaya kivile. Isipokuwa Simba ni timu ambayo imejitahidi. Mimi niipongeze kwa upande wake kutokana na hali aliyocheza. Sio mbaya kivile. Lakini tatizo lililopo ni kwamba nasikitika kwao kwa sababu haiwezekane Yanga Day wapigwe nchini, Simba Day ipigwe nchini. Hawaone kama ni aibu wanaleta katika nchi kabisa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba wanavyotaka kufanya vitu vyao vya muhimu sana, waalike timu ambazo ziko chini kwa uliko uwezo wao, ili wasije wakawapa aibu katika sikukuu zao za kuzaliwa kwa timu. Shukrani. Pia ni
Tunamshukuru Mungu, mechi tulianza salama, tumemaliza salama. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Unadhani wewe kwa ambavyo unaifahamu klabu ya Simba, unadhani leo changamoto ilikuwa wapi mpaka wameweza kupoteza mechi ya leo?
Mimi naona changamoto kocha anakosea kati. Simba tumewasubiri sana kati, ndio maana Simba hawakuwa na mipira. Ndio maana tumewawini.
Tumepata goli.
Okay. Performance ya leo ya Simba na TP Mazembe, wewe kwa upande wako ulivyoweza kutizama mpira kuanzia mwanzo hadi mwisho unazungumziaje?
Performance ya Simba mimi siwezi kuzungumzia vibaya. Performance ya Simba inaonyesha mpira mkubwa. Simba imecheza mpira wa chini, Mazembe imecheza mpira wa chini. Tunamshukuru Mungu, hata kama umepatikana goli basi ni masuala ya mchezo. Mpira matokeo matatu, kuna kudraw, kuna kusuluhu na kufungwa. Tunamshukuru Mungu, Simba anacheza vibaya, kaza vizuri.
Na Mazembe ni timu kubwa. Unaelewa? Mazembe, usajili wa Mazembe ni wa ndani 100%. Haikuwa wachezaji hata mmoja wa nje. Sasa angalia mpira huu.
Hapa uchunge. Simba wako na moromo. Wasikia kwa nini? Wako na moromo. Lakini Simba wanachezaga uchawi. Hapa tumeona striking force ya Simba zero. Mimi sitaki, nataka wanatomboka sana. Lakini Simba sio ya bien. Simba iko bien. Simba wale wachezaji wawili wanauza Chama na Ruiz.
At least Mazembe mnaona aina ekipe ya leo ni ekipe ya zamani ilikuwa nafika. Na tulitembea huku ni njoo kukoreshe batoto kama basimba, kuambia kusema tunapikaka mpira kabisa. Kwa kusoutenir équipe yetu ya Mazembe. Vous-même vous connaissez très bien l'équipe de la Mazembe. Vile tunakala tuku na chapa. Alors tunapenda kubapika kamwe njoo bapatia sema keno tuku na jeu ya kucheza.
Tukirudi katika mchezo, mnatamani kucheza na timu gani nyingine zaidi ya Simba? Tofauti na Simba.
Tutacheza na ekipe yote ile itajipresente, tutacheza na tutapika. Puisque shi tunapendaka fashi yote tunaenda tunamporte victoire.
Kwa hiyo Simba ni baba lao.
Asi baina babala. Kwetu si ana babala. Si kwetu kupika.
Unajua Simba kweli ni timu, lakini hata kama Simba ni timu haina historia kama na Yanga. Yanga ina historia kubwa. Yanga inaitwa timu la Afrika. Kama leo Mazembe anaitwa timu la Afrika. Sasa Simba hana historia hiyo. Sawa? Na timu kama Simba sisi tulijua tu kama tukimfunga sana itakuwa makosa. Basi tunajaribu kumfunza tu. Sisi ni kama walimu wake.
Mpira siku zote unadunda, mpira ni dakika 90. Kwa performance ya leo kati ya Simba na TP Mazembe kuna kipi cha kujifunza?
Cha kujifunza, yani Simba kosa lake moja, anacheza mchezo wa kushabikiwa. Sawa? Afu ana pressure. Sasa timu kama Mazembe hauwezi kuichezea na pressure kama hivyo. Huwezi kumweza. Ile ni timu ya kimataifa.
Tukirudi katika mchezo, Tanzania kuna timu nyingi, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna timu nyingi sana. Mnatamani kucheza na timu gani nyingine tofauti na Simba?
Sana sana bora tungecheza hata Yanga.
Yanga. Kwa hiyo Mungu akijalia tunaweza tukakutana na Yanga siku yoyote, lakini pia
Niseme kwamba timu ya Simba sio mbaya kivile.
Naam.
Isipokuwa Simba ni timu ambayo imejitahidi. Mimi niipongeze kwa upande wake kutokana na hali aliyocheza. Sio mbaya kivile. Lakini tatizo lililopo ni kwamba nasikitika kwao kwa sababu haiwezekane Yanga Day wapigwe nchini, Simba Day ipigwe nchini. Hawaone kama ni aibu wanaleta katika nchi kabisa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba wanavyotaka kufanya vitu vyao vya muhimu sana, waalike timu ambazo ziko chini kwa waliko uwezo wao, ili wasije wakawapa aibu katika sikukuu zao za kuzaliwa kwa timu. Shukrani. Pia ni